Mtu yupo yeye na goli anakosa. Mtu yeye na goli anadondoka. Si unanielewa?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwanza niseme nitoe kwanza pongezi kwa timu yetu kwa mchezo wa jana. Nitoe pongezi kwa timu yetu kwa mchezo wa jana. Sawa, umejitahidi. Lakini pia nitoe pole kwa washabiki na wapenzi wa Yanga na wanachama na uongozi kwa ujumla kwa matokeo ambayo tumeyapata. Matokeo ambayo tumeyapata kiukweli hayafurahishi. Ni matokeo ambayo hatukujiandaa nayo. Japokuwa tunajua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na suluhu. Lakini matokeo ya kufungwa ni matokeo ambayo hakuna mpenzi wa mpira anayapenda, na ndio ambayo yametukuta jana. Especially game tupo nyumbani tumepoteza. Mimi niseme kwamba ni mechi za mwanzoni na uzuri ni hatua ya makundi kwamba kuna mechi zaidi ya 5. Tutaenda kujipanga upya, tutaenda kutulia na kujua nini kimetusababisha tukapata matokeo hayo. Mwisho wa siku tutajikwamua na kuja vizuri tena, tuta bounce back vizuri na kuleta matokeo mazuri, kwa sababu siku hizi Yanga sio tu nyumbani, tunaweza kupata matokeo popote pale. Tunaweza kupata matokeo ugenini, tunaweza kupata matokeo nyumbani, kokote sisi, ili mradi tutakapotuingia uwanjani tukiwa timamu na kamili, basi matokeo tunaweza kuyatafuta. Kwa mchezo wa jana binafsi yangu ulikuwa mchezo mbaya sana kwetu. Ulikuwa mchezo mbaya sana kwetu kwa sababu mimi kitu pekee ambacho nimekiona jana ni fitness kutoka kwa wachezaji wetu. Fitness, yani wachezaji hawana fitness, wachezaji wamekuwa weak sana, wachezaji hawakuonesha kuitaka mechi, wachezaji walikuwa down sana kiasi cha kwamba walikuja wakawatengenezea confidence wapinzani wetu na kuona kumbe hawa hawana madhara yoyote. Sasa kwa nini sisi tusiwaadhibu endapo tukipata nafasi? Na ndio ambacho kitu kimeenda kutokea. Wamepata nafasi na hizo hizo ndo wamezitumia na kuziconvert zikawa magoli. Lakini mimi naona yote yamechangiwa na fitness ya kikosi chetu. Kikosi chetu kimekuwa dhaifu sana, hasa katika hizi mechi 2, 3 mpaka 4. Hata zile za nyuma tulizokuwa tunashinda 1-1, tayari tulishaanza kuonesha dalili ya kuwa wadhaifu, wanyonge, wachovu, yani wachezaji kama wana uchovu sana. Nimejaribu kufuatilia ni nini, lakini moja ya kitu ambacho naamini kinaweza ikawa sababu kubwa sana, mimi namlaumu sana mwalimu wetu aliyopita Miguel Gamondi, na nawapongeza sana viongozi wetu kwa kumuondoa Miguel Gamondi. Timu kabla ya hapo ilikuwa inakaa Avic Town. Wachezaji walikuwa wanatoka wanakaa wote kambini, wanajitunza, wanafanya mazoezi, na hata timu inapoingia uwanjani unaiona work rate ya wachezaji ni kubwa, na hata wapinzani wetu walikuwa washatujua kwamba Yanga ili ucheze nayo inabidi uwe na mapafu, kwa sababu ni watu ambao wanakushambulia muda wote, ni watu ambao wanakaba muda wote, hawakuachi umiliki mpira. Lakini hivyo vitu tukaja tukavipoteza ghafla. Kwa nini? Gamondi alitaka sisi tuondoke Avic Town, tuje wachezaji watokee manyumbani, wachezaji waishi maisha ya kiprofessional kama Ulaya wanavyoishi, of which huwezi kumfananisha mzungu na Mwafrika. Sisi ni watu ambao tumeumbiwa kuongozwa, yani tunapenda kuongozwa ili tufanye vitu katika ufanisi. Sasa iko kitu naona kilitukosti sana. Yani na Gamondi alishauriwa mara kadhaa kwamba kwa nini, mbona tangu timu tumeitoa kambini tunaona kabisa matokeo yetu ni dhaifu, matokeo yetu yanayakusuasua goli moja, lakini kwa nini tusirudi kambini? Gamondi akawa anaendelea kusisitiza wachezaji watokee majumbani. Sijajua hasa kwa sababu sina uhakika 100% ni nini kilichokuwa kinampelekea afanye hivyo, lakini kwa tetesi na vitu ambavyo tunasikia ni kwamba alikuwa anatumika na upande wa pili kuihujumu timu yetu.
Gamondi alikuwa anatumika kuhujumu Yanga.
Alianza kutumika na upande wa pili kuihujumu Yanga. Na kuihujumu vipi? Yanga huwezi kuihujumu ndani ya kiwanja. Yanga inabidi uihujumu nje ya uwanja, kwa sababu ndani ya kiwanja tuna quality player, tuna timu ambayo ina combination ya muda mrefu, tuna wachezaji ambao wana umakini wa kutosha. Lakini sasa utawashambulia vipi? Utawadhaifisha vipi? Wakaona tuihujumu Yanga nje ya uwanja. Gamondi akaanza kutuletea vitu ambavyo havipo katika falsafa zetu.
Sisi tunaamini katika mazoezi, tunaamini katika mpira wa spidi, tunaamini katika kujitoa. Hasa wachezaji wanapolala majumbani, asilimia kubwa wachezaji wa Yanga wakawa wanaonekana kwenye maklabu, wanaonekana kwenye kumbi za starehe, kesho yake ni mazoezini. Kuna baadhi ya wachezaji kila shughuli mjini hapo unawashuhudia wapo. Sasa unashindwa kuelewa huyu ni mchezaji au ni muigizaji, si unanielewa? Wakawa na uhuru wa kupitiliza, mwisho wa siku ikawapotezea fitness yao uwanjani. Na ndo tunachokiona ikatuadhibu, tukapoteza mechi na Azam, tukapoteza mechi na Tabora, leo tumekuja tena kupoteza mechi na Al Hilal. Ukiangalia Yanga inavyocheza katika mechi hizi tatu ni tofauti ya siku zote walivyokuwa wanacheza miaka ya nyuma au siku za nyuma. Yaani ile energy, ile power ambayo Yanga tunaitumia kutafuta matokeo hukuiona kabisa. Sio, unanielewa? Kwa unaona kabisa kwamba there is something wrong. Yaani kuna kitu kilikuwa hakipo sawa. Kuna changes zilifanyika ambazo zimeleta negative impact kwenye timu yetu. Sijui umeelewa? Sasa mimi nampongeza engineer kwa kuliona hilo na kuona kwamba sasa kama tumekushauri haukushaurika na matokeo hasi tunayaona, kwa hiyo tunaomba utupishe. Ameondoka. Kuna watu washabiki, baadhi ya watu wa mpira wasiojua kwamba kwa nini Gamondi kaondoka wanalalamika, lakini sisi ambao tumefuatilia tunajua kwamba alistahili kuondoka. Tena sio kuondoka tu, hata kwa mawe ilibidi apigwe.
Aliye kufanya uvunje ile rekodi ya kuingia mara baada ya miaka 25 katika hatua ya makundi, leo hii umuondoe kwa mawe,
Yaani inawezekana kabisa. Kwa sababu gani? Sisi tunaangalia, wewe sio umetufanya sisi utuvushe. Sisi wenyewe pia tulikuwa tumekutengenezea mazingira mazuri ya kutuvusha. Tumekuletea wachezaji wa maana ambao kipindi cha nyuma hatukuwa nao. Sawa? Tumeimarisha uongozi ambao miaka ya nyuma hukuwepo. Sawa? Kwa hiyo usiseme tu Gamondi, kuna watu walifanya kazi kubwa pia, pengine kumzidi au sawa na yeye. Sawa? Hatukatai mchango wake, lakini pia tunasema kwamba kuna vilivyofanywa vikubwa zaidi mpaka Yanga tukafikia mafanikio hayo na watu wengine, especially kwa uongozi wetu GSM pamoja na kiongozi wetu engineer. Wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka nichangie leo. Kuna kitu nakiona katika utashi wangu wa kawaida. Mpira wetu wa Bongo umejaa siasa. Mpira wetu wa Bongo umejaa siasa.
kumaanisha nini?
Ninachokimaanisha ndugu mtangazaji, tuache mpira upigwe, tuache mpira utembee, anajisemea Mgunda. Timu yenye uwezo ishinde, sawa? Timu iliyowekeza vizuri ipate matokeo. Lakini tukitaka kusema sasa kwa nini hawa muda wote waje wengine, tunakosea. Sio, umenielewa? Kama kutakuwa kuna mipango ya kutaka kuidhoofisha Yanga inayotoka nje ya Yanga, basi watakuwa wanakosea. Wakumbuke kwamba Watanzania siku hizi tumeamka sana katika soka. Tumekuwa tunajitoa katika soka, tunanunua jezi kwa gharama, tunaenda taifa, tunajaza miwanja, tunasupport timu zetu za taifa. Yaani tunajitoa sana katika mpira. Kwa hiyo na furaha yetu sisi asilimia kubwa sasa hivi tunaipata katika mpira. Hasa kama unataka watushambulie tena kwenye mpira kwenyewe, watuwekee siasa siasa, watakuwa wanatukosea. Engineer ni mtu sahihi sana kuwepo Yanga. Sio, umeelewa? Sisi tumemuona Yanga, sawa? Tukamchukua tunamtumia na anatufanyia kazi kubwa sana. Lakini nahisi kama kuna watu wanaomtamani zaidi engineer. Nimetangulia kusema mpira wetu una siasa nyingi. Sio, umeelewa? Engineer tusipoangalia hatakuwa na maisha marefu pale Yanga.
Kumaanisha nini?
Engineer anapata vishawishi vingi sana nje ya Yanga. Engineer anapata vita kubwa sana nje ya Yanga. Si umeelewa?
Fanya vizuri lazima apate vita.
Anafanya vizuri, sawa, ni kweli, na lazima apate vita, ni kweli, lakini sio kumshawishi kumtoa pale alipo. Sawa? Kuna baadhi ya vitu vinasemwa na lisemwalo lipo kwamba pengine inabidi aingie serikalini. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wenye akili, kuna watu wenye utashi wanaofikiria. Wanaweza wakawaza labda pengine huwezi kumtoa engineer Yanga ikiwa Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo ili achomoke lazima ianze kufanya vibaya. Watu wakianza kufikiria kwamba pengine haya ni maandalizi ya kuondoka kwake, watakuwa wanakosea. Ili mwisho wa siku watokee kikundi cha watu, baadhi ya watu waanze kurise kwamba engineer tumtaki afanye vizuri, na ukiangalia labda tunapoteza mechi kweli. Unadhani haitokuwa na mashiko? Je, unadhani engineer ataondoka? Lakini je, kiuhalisia unadhani engineer ni mtu wa kuondoka Yanga? Sio kweli. Sio, umeelewa?
Mimi naomba watu waachie injinia wetu. Watu waachie injinia aongoze Yanga. Injinia ndo alioibeba plan za Yanga, aliobeba goals za Yanga, aliobeba mafanikio ya Yanga. Si umeelewa? Akiwa chini ya GSM. Tumehangaika kwa muda mrefu kupata mwekezaji tangu aondoke Manji. Tumempata GSM anajitoa. Sawa, hakuna mtu anayeendesha kitu kwa hasara. Anafaidika na sisi tunafaidika. Sisi washabiki tunachohitaji ni furaha. Hakuna kingine, hatuhitaji kulipwa sisi. Wewe kama unapata pesa unafaidika, ni sawa, inabidi ufaidike kwa sababu umejitoa, lazima upate outcomes. Si umeelewa? Kwa hiyo GSM ni kuvuna kwake, GSM kupata ni sawa, anastahili. Si umeelewa? Kwa sababu anajitoa, amejitoa wakati hatuna. Kwa nini tunapopata asipate? Si umeelewa? Tumekuja tumpata engineer. Ni mtu ambaye ameanza na Yanga ikiwa kwenye mazingira magumu, lakini sasa hivi anaenda nayo vizuri. Si umeelewa? Kwa hiyo acheni watu endelee kutupa faida, watupe mafanikio, msiwatoe kwenye reli. Si umeelewa? Naomba mpira wetu usiingiliwe na siasa. Hakuna yale mambo sasa zamu ya Simba hii zamu sijui ya Yanga, tuyaache. Mwenye timu nzuri, mwenye uwezo, mwenye quality player, mwenye uwekezaji wa maana ashinde. Si umeelewa? Hata mtu akichukua mara 10 mfululizo, all, yani all is well. Si umeelewa? Tuweke pembeni. Namsifia Wallace Karia. Si umeelewa? Ni kiongozi wa mpira. Sawa? Mwanzoni alikuwa ananipa walakini sana. Binafsi nilikuwa mwanzoni mwenyewe nilikuwa na mashaka naye. Ila kadri siku zinavyoendelea anabadilika na anarudi kuwa mtu wa mpira, anafanya mafanikio makubwa katika mpira. Sawa? Basi tuatie nguvu watu kama hawa. Sawa? Tuna uwezo pia nchi yetu kuamini katika mpira na vijana wengi wakaajiriwa. Sijui umeelewa? Mpira unapokuwa umepanda thamani yake, watu watajiajiri wachezaji, kuna watu wataajiriwa. Sijui umeelewa? GSM imeajiri watu wangapi kupitia Yanga? Mo kaajiri watu wangapi kupitia Simba? Sijui unanielewa? Kwa hiyo unakuja tuondoe siasa katika mpira. Sawa, tuondoke huko tulipotoka. Mfano mzuri tumeona katika timu yetu ya taifa. Tumeondoa siasa siasa, tumeondoa zile fitna fitna, majungu majungu, tumeweka watu wa mpira, tumeita kikosi cha mpira. Ile ndio timu yetu ya taifa. Mwisho wa siku tunafanya vizuri. Si umeelewa? Tumeingia AFCON na tunaenda kutazamia kufanya vizuri. Tuko na kiongozi wetu mzuri kabisa, waziri wetu wa michezo yule naibu waziri Bwana FA. Ni mtu wa mpira, kila sehemu yupo na sisi, anatupambania. Si unanielewa? Mama Samia Suluhu Hassan anatusapoti katika kila jitihada, katika kila step yupo na sisi wana michezo. Si umeelewa? Anaweka goli la mama, anatoa hamasa, pesa za hamasa zote zile. Ni kwamba tunahitaji mpira ukue. Nchi kama Uingereza inatumia mpira kama chanzo kikubwa cha mapato katika nchi yake. Tunaweza na sisi tukabadilika tukautumia mpira kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana ambazo serikali kiukweli hawezi kuajiri watu wote. Si umeelewa? Lakini leo hii tutaona madaktari wanaajiriwa, tunaona kule walinzi wanapatikana, tunaona kule katika maduka ya GSM, maduka yani ya Yanga, tunaona watu wanapata fursa, tunaona sasa hivi online TV kama zote za michezo wanapata content, sijui umeelewa, kwa sababu michezo inafanya vizuri. Sasa tuacheni siasa, sijui umeelewa, tuacheni mtu aliyewekeza afanye kazi yake, kama ananufaika amewekeza. GSM katia pesa, sijui umeelewa, acheni wapate pesa, mwenye hela anaongezewa, sijui umeelewa. Lakini Yanga si tunaona watu wanapata furaha. Sasa kwa nini siasa mnataka muziingize katika mpira? Mimi ninachokiona yani kuna vitu vinaendelea. Mimi kwa jicho langu tu dogo naona kuna vitu vinaendelea nyuma ya pazia.
Kuidhoofisha Yanga.
Yani kuizofisha Yanga, sawa? Yani naona kuna vitu vinaendelea. Sio, haipaswi kuwa hivyo.
Baraka, turudi hapa. Hapo jana mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wa tatu mfululizo, wanayanga wengi walimnyoshea mikono injinia ambaye wewe umemzungumzia kwa mazuri. Wakasema yeye ndiye ambaye anapaswa kuweza kulaumiwa, lakini pia huu mzigo ndio ambaye anapaswa kuweza kubebeshwa. Wakaja na mambo kama mawili matatu. Jambo la kwanza wakasema huwezi ukamtoa kocha Gamondi tukiwa tunaelekea kwenye mchezo mkubwa kama huu. Jambo la pili wakasema sajili ambazo alizifanya ni sajili ambazo ni za kisiasa, ambazo pengine alilenga zaidi kuweza kuwaumiza upande wa pili pasipo kukijenga kikosi. Hii vipi, wanahoja au ndo wale mashabiki ambao wanatoa hoja kwa sababu ya miemko ya kukosa matokeo?
Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wa aina mbili katika mpira wetu. Kuna washabiki, alafu kuna watu wa mpira. Unayeongea naye ni mtu wa mpira, sio shabiki tu. Sio, unanielewa? Shabiki ni mtu anaozungumzia mpira pasipo kuujua mpira. Ila mtu wa mpira anauzungumzia mpira akiwa anaujua mpira. Sio, unanielewa? Sisi ni watu wa mpira. Yanga Kupitia engineer imefanya vitu vikubwa. Si umeelewa? Ameleta wachezaji ambao before sisi hatukuwa na uwezo wa kuweza kuwaleta. Amewakeep wachezaji ambao zamani tulikuwa hatuwezi kuwakeep wao wachezaji. Si umeelewa? Engineer huyo huyo ameweza kutengeneza ufanisi wa kazi katika ile Yanga yetu. Si umeelewa? Vijana wadogo wamepewa fursa na wanafanya kazi kweli. Mfano mzuri Ally Kamwe. Si umeona? Anafanya kazi sana kijana. Si umeelewa? Yote hayo unaona kwamba ni utashi wa Engineer Hersi. Leo hii unapokuja kusema Engineer Hersi pengine amesababisha haya matokeo whatever and then, ndio hayo nataka kukwambia. Kuna vitu pengine vinataka kuandaliwa kwa ajili ya kumuondoa pale engineer. Sijui umeelewa? Mimi kwa macho yangu madogo tu na kwa akili yangu ndogo, sawa, nimeweza kukiona hiko na hatimaye unaanza kukiongea sasa hivi kwamba kuna watu washaanza kupiga kelele engineer afanye nini? Anaanza kutusumbua, anakusumbua. Wewe unadhani ni sahihi? Kwa timu kama Yanga tulipotoka, engineer kweli ni mtu sahihi wa kusema kwamba eti kutupiwa lawama? Sio kweli. Lakini hivi vitu vinawezekana kuvikawa vimeplaniwa na kutengenezwa ili mradi kutengeneza mazingira ya yeye kuondoka kwenda kutumika sehemu nyingine. Lakini sisi wana Yanga tunamhitaji engineer. Engineer hana kosa lolote. Yaani engineer ni mtu sahihi kwa Yanga. Sio umeelewa? Engineer ni mtu sahihi na tegemezi sana kwa Yanga. Sisi wana Yanga watu wa mpira tunajua, kwa sababu engineer sio tu kiongozi. Engineer ni mtu wa mpira. Kipindi tunakaa Victown kambi yetu, engineer ulikuwa unamuona mara kwa mara yuko Victown kule. Sijui umeelewa? Ile inatengeneza bondi nzuri baina yake na wachezaji. Sawa? Pia wachezaji walikuwa wanajua kama tunaongozwa na mtu wa mpira, mtu ambaye akiingia uwanjani na yeye pia anaweza kucheza mpira. Ile inamuonesha kabisa mchezaji kwamba huyu ananiongoza mwenyewe, bosi wangu ni mtu wa mpira, kwa sitaki kufanya masiara. Sijui umeelewa? Hivyo vitu miaka ya nyuma hatukuwa navyo. Lakini sasa hivi zinataka zizushwe vitu, zinataka vitengenezwe vitu ili mradi tu kuivuruga Yanga. Sawa? Yaani hivi vyote ili mradi kuivuruga Yanga haitosaidia mpira wetu wala haitosaidia kukuza soka letu. Sawa? Narudia kauli yangu, aliyekuwa vizuri, mwenye kikosi kizuri, aliyowekeza vizuri, sawa, ashinde, apokee mataji. Hakuna haja ya kusema sasa ni zamu ya huyu, zamu ya huyu, hapana. Sisi tulikaa miaka 4 akachukua ubingwa. Mbona tulikuwa very patient, tunasubiria, tunajipanga. Achukue kwa uwezo. Sio umeelewa? Kibongobongo tuna mambo ya kamati za ufundi whatever ni vipi vitu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja. Ni kweli vina play part yake. Sio umeelewa? Tunaona ndugu zetu wamewekeza sana huko kiasi cha kwamba kuna muda mpaka unawaza hawa wachezaji kweli wanavyocheza. Sawa? Sawa, fitness wamepoteza pengine kutokana na starehe kuzidisha ni whatever and whatever. Lakini pia kuna muda unaona sawa, mtu yupo yeye na goli anakosa. Mtu yeye na goli anadondoka. Si unanielewa? Unashindwa kuelewa sasa kwa nini? Tuacheni tucheze mpira wa Tanzania.
Baraka, ile ya kwamba pengine ubaya ubwela umeanza sasa kuzicheza zile mechi za Yanga, kuna ukweli wote?
Ngoja nikwambie. Kama unakumbuka Ally Kamwe kuna mechi aliwatabiria mechi tatu atapoteza, unakumbuka? Aliongea tu kwa maneno ya kishabiki, kwa maneno ya kimpira yale. Si unajua kwamba au mimi namwekea mechi tatu lazima apoteze. Kweli Simba akapoteza kweli mechi tatu. Kile kitu upande wa pili hawajakipenda. Kile kitu wamekifanyia kazi hawajakiacha kipite. Haya ni malipizi. Yanga sio ya kucheza hivi. Kile ni kisasi. Mpira wetu na mambo mengi sana ndugu yangu. Yaani mpira wa bongo na mambo mengi sana. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga haitotetereka, Yanga haitovunjika na wala Yanga haitorudi nyuma. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko, basi tutakwenda mbele kweli.
Unamwona huyu kocha mpya ambaye amekichukua sasa kijiti ambacho kidogo kinahitaji nguvu, lakini pia kinahitaji uvumilivu kwa mashabiki, wanachama pamoja na viongozi, akienda kuifikisha Yanga na kuipa Yanga utulivu.
Kocha wetu mpya mimi siwezi kumzungumzia sana kwa sababu ni kocha mpya tumeshamtaja. Sawa? Kama unaangalia mechi ya jana hata Sabu alikuwa anapokea maelekezo, sawa? Wachezaji mwenyewe vizuri bado hajawajua. Kwa hiyo huwezi kumlaumu. Na hata kuhojiwa kwake alizungumzia pia swala la fitness kwa wachezaji. Aliwaona wachezaji wakiwa hawana fitness. Na yale niliyokuambia ambayo aliyasababisha nani? Gamondi. Sawa? Ndio haya ambayo ameyakuta kocha na akayaona, na hata sisi tunaona mpira. Sawa? Ile work rate ya wachezaji unaiona kabisa ni hafifu. Si umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumlaumu chochote kocha wetu. Lakini mimi pia nimtazamia kocha wetu pazuri. Sawa, nimuongelee na nimtabirie mazuri kwa sababu ameikuta Yanga ikiwa na wachezaji wazuri, amekuta Yanga ikiwa na uongozi thabiti, sawa? Kama hatutotetereka, uongozi ukasimama imara, tukakaa na wachezaji, tukawarudisha wachezaji kambini, sawa? Tukakaa na wachezaji chini, tukawakumbusha ukubwa wa Yanga na ukubwa wa lego ya Yanga.
Na thamani ya mpira wetu tunahitaji ikue, sawa? Ndio maana tunalipa mishahara mikubwa siku hizi, sawa? Tunawapa maisha mazuri, yote tunahitaji mpira ukue na tunahitaji waitetee na nembo ya Young Africans. Tukiyafanya hayo basi tutafika, na huyu kocha hatopata mzigo kabisa, kwa sababu kocha nimemuona kitu anacho, sawa? Kocha ambaye hana kitu asingeweza kuhandle ile pressure ile mechi. Kama umeangalia, sio mifumo. Kilichotukosea sisi ni unyonge, ni udhaifu, yani uhafifu, hatukuitaka mechi. Ila mifumo unamuona kabisa timu inacheza vizuri. Kama ni mtu wa mpira unaiona kabisa timu inacheza kwenye structure nzuri, chemistry inaonekana, na hapo ana muda mdogo tu. Sio, umeelewa? Issue ni kwamba mpira wetu inabidi tuache siasa, tuondoe siasa. Mama Samia Suluhu Hassan, tuondolee siasa kwenye mpira. Simba na Yanga zinabidi zifike mbali zaidi hapa zilipo. Sasa hivi tunaogopwa Afrika, tunaogopwa. Sio, umeelewa? Tukeep hiyo. Simba akiwa vizuri, Yanga akiwa vizuri, huko ndo tunazidi kujitangaza. Lakini mmoja tukimzoofisha tunakosea. Sijui umeelewa? Tuache mambo ya kulealea. Huruma sio malezi, muachie mtu apambane, sawa, afike kule anapopataka kwa kupambana, lakini sio kwa kumhurumia hurumia, kumbeba beba. Hata marefari wetu ifike muda wajiangalie, wajitathmini. Kila siku wanakosea wao tu, kila siku wanakosea wao. Lini wataenda kuchezesha na wao AFCON wataonekana? Huwezi ukachezesha kama unarukaruka tu, kama unafanya maamuzi ya ajabu ajabu. Lakini yote hayo tukiamua kuweka maslahi ya mpira wetu mbele, basi tunaweza kufika. Lakini tukiendekeza tamaa na hivi vidogo vidogo hivi, hatutaweza kufika kokote.
Baraka, turudi hapa. Unaungana nami kwenye hili au utapingana nami? Kwa sababu wewe umesema ni mtu wa mpira. Kuna yule mtu ambaye anasema hapo jana baada ya matokeo amesema Yanga tujifunze kwa Simba kwenye swala la mashabiki, lakini pia mwamko wa mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye hasa hizi mechi za kimataifa ambapo wachezaji wanamhitaji sana yule shabiki ili kuweza kuleta morali. Jana ukitazama mwitikio wa Yanga Afrika jinsi ambavyo mna mashabiki wengi, mna mtaji mkubwa wa mashabiki, wachezaji pengine walimisi ile kelele ya mashabiki uwanjani. Maeneo mengi ya uwanja yalikuwa na magepo. Pengine ni sahihi kwamba Yanga mjifunze kwa Simba kwenye swala la mwitikio wa mashabiki.
Cha kwanza mimi hapo nataka nikukatalie kwa pointi gani? Kweli mashabiki ni muhimu, wanahitajika uwanjani, wanahitajika kufika kusapoti timu yao kama wachezaji wa 13. Lakini kwa masuala la mashabiki, sisi ndo tulianza kuwa na hamasa kubwa ya mashabiki kuzidi wao. Sawa? Tangu miaka ya nyuma Yanga inajulikana ina hamasa kubwa ya mashabiki kuwazidi wao. Lakini hapa katikati tukaja tukapotea, lakini tukarudi tena. Ukiangalia mechi zote za karibuni hapa miaka miwili mitatu hii wakati Yanga iko vizuri, anafanya vizuri, Simba hawezi kufikia mwamko wa nini wa Yanga katika kuujaza uwanja. Hata mechi ambayo nilicheza naye yeye, mimi nimetokea mara nyingi, sijui nimejaza uwanja zaidi kuzidi yeye. Mechi zangu mimi nimejaza zaidi, matamasha yangu mimi nimejaza zaidi. Sijui umeelewa? Kwenye hilo mimi siwezi kumuiga, lakini mimi naweza kusema kitu kimoja. Mechi ya jana imechezwa siku ya Jumanne, ni siku ya kazi. Imechezwa saa 10, muda mwingi watu ndo wanatoka makazini. Sijui umeelewa? Wengine watu wa ibada. Ni watu wachache sana ambao wataweza kufika kwa wakati. Sijui umeelewa? Hicho ni cha kwanza. Cha pili pia, sasa hivi kumekuwa na jua kali sana. Sizungumzii sisi Yanga tu jana, hata kesho, hata leo ambao Yanga wanacheza, Simba wanacheza, huwezi kuona washabiki wamejaa kiasi hicho. Kwa sababu gani? Ni atmosphere ya, yani hali ya hewa ya sasa hivi ilivyo. Jua limekuwa kali sana. Sijui umeelewa? Na pia ni siku za wiki. Kidogo mwenzetu amepata nafuu leo, kuna na nini? Ni free day, ni siku ya uchaguzi, kwa watu wamekuwa free, hawaendi makazini. Pengine inaweza kumsaidia hiyo. Lakini kwa siku kama ya jana, mimi nadhani kwa siku kama ya jana na kwa idadi ya washabiki tuliojitokeza, nadhani ni zaidi ya nusu na robo ya uwanja tumefika. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni changamoto kiasi hicho. Mimi naona kwa upande wa mashabiki iko kitu hakiwezi kuwa excuse kwao. Yeah.
Lakini ilisikika msemaji wa timu alisema mashabiki wa Yanga Afrika kwenye ukweli kuna muda inabidi sasa msibembelezwe. Wengi wenu mpaka mbembelezwe, yani mpaka mbembelezwe, hamna ile kulichukua jukumu. Sasa hii ni timu tuisapoti pasipo kubembelezwa.
Nakubaliana na Ally Kamwe, sawa, lakini kwa miaka ya nyuma, sio kwa sasa. Mimi nakubaliana naye iko kitu, lakini kwa sasa hivi naona watu wana miamko sana. Lakini asikwambie mtu, hakuna mtu ambaye anaweza kuendelea kujitoa huku akiwa na matokeo ambayo hayamridhishi, yanakatisha tamaa, si umeelewa? Kwa kuna baadhi ya watu ambao ni washabiki, sio watu wa mpira, ni rahisi kukata tamaa. Nimezungumza kuna mashabiki na kuna watu wa mpira, sawa. Katika hii Yanga Wapo mashabiki na wapo watu wa mpira. Sawa, wote hao ni wana Yanga. Sasa watu wa mpira tutaenda katika mazingira yote. Hata mimi jana nilikuwa Taifa. Lakini kuna mashabiki ambao wao wanaendeshwa na miemko, ni ngumu. Lakini timu inapokuwa nafanya vizuri na consistency nzuri utaona wanajaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji logic tu kufikiria, je, upo katika mazingira gani kwa sasa hivi, fomu yako ikoje kwa sasa, utagundua kwamba ni kwa nini unakuwa na mwendelezo na hali hiyo ya mashabiki katika game zako. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wananchi?
Mimi lengo langu la mwisho kwa wananchi, hii ni mechi ya kwanza kupoteza. Mechi ya klabu bingwa tupo hatua ya makundi ambayo ina mechi zaidi ya 5. Sawa, hii ni mechi ya kwanza. Yanga kushinda ugenini sio mara ya kwanza, Yanga kupoteza mechi ya kwanza sio mara ya kwanza. Sawa, msimu jana tulipoteza mechi ya kwanza na tukafika robo finali. Sijui umeelewa. Kushinda ugenini Yanga ni jambo la kawaida kwetu kwa sababu mpira sasa hivi Afrika umekuwa. Sasa hivi hamna sijui cha mgenini, wa nyumbani anashinda ugeni hakuna hayo mambo. Sawa, Mwarabu sasa hivi anafungwa nyumbani. Sasa hivi unapata penalti kwa Mwarabu. Sijui umeelewa, mpira umebadilika. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wananchi, niwatie moyo washabiki wa Yanga, tuendelee kuwa kitu kimoja. Tusikubali kudanganywa, tusikubali kugawanywa gawanywa. Sasa hivi focus yao ni kututoa kwenye njia. Sasa sisi inabidi tujikusanye, tubaki kwenye njia. Tuisupport timu yetu, tuisupport uongozi wetu, tuisupport GSM. Sawa, hao ndio watakaotuvusha sisi katika nchi ya ahadi. Wachezaji wetu tuwaunge mkono pia. Walipokosea tunawasemea, tunawaambia wajifunze, wayapokee haya, wakubali kuona kuna sehemu wamekosea, na sisi washabiki tusikate tamaa. Sisi Yanga ni kubwa zaidi ya mtu yoyote. Sawa, Yanga anaweza kuja yoyote na Yanga anaweza kaondoka yoyote kwa muda wowote. Yanga sisi hatuna mtu maalum. Si umeelewa? Kwa shabiki wa Yanga jiandae kisaikolojia, ipende Yanga, usimpende mtu. Sawa? Ipende Yanga, usimpende mtu. Yoyote anaweza kuja, yoyote anaweza kuondoka. Karibuni sana. Naongea kama katibu wa Yanga tawi la Makumbusho. Mama, tunaomba tulindie mpira wetu. Hiyo ni kauli yangu sana naipeleka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba tulindie huu mpira wetu. Tuondoe siasa katika mpira. Mpira ni fursa kubwa sana endapo tukiangalia kwa jicho la hekima na jicho la utulivu na jicho la kifursa. Mpira una fursa nyingi sana. Sana.
Baraka, mimi nadhani tuweke nukta kwenye hili.
Nashukuru sana, asante ndugu zangu.
Asante sana.
Okay.